Alright, asubuhi ya leo bwana, bila kupoteza wakati nitazama tu ndani jamani. Wakenya wanapojitayarisha ama majenzi wanapojitayarisha kwamba kuidhinisha tarehe 25 Juni kama siku ya makumbusho yale yaliyofanyika mwaka uliopita. Juzi hivi majuzi tu tarehe 17 pale kulikuwa na maandamano vuta ni kuvuta jijini Nairobi, na waliolaumiwa pale walikuwa ni wale goons. Goons wanasemekana kwamba walikuwa wametumwa na baadhi ya viongozi, wengi wao wakisema kwamba walikuwa wanalinda jiji la Nairobi. Hivi majuzi, hivyo jana tayari tu yule goon ambaye anajiita kama Swaleh Sonko, asema yeye ni mmoja wa wale goon, alikuja wazi pale kwa mtandao akakuwa anasema bwana, mimi naomba msamaha kwa yale ambayo yalifanyika, kwa wale ambao waliumia, tunaomba msamaha kama goons ya kwamba we really regret on what happened on that day, na kwamba wameomba msamaha kwa Wakenya. Hawa ni goons pale wakikuwa wanaongozwa na Swaleh Sonko ambaye amekuja wazi na kuomba msamaha kwa Wakenya. Na tumekuwa tukiona mtindo wa msamaha msamaha, na Wakenya ni watu ambao wanasamea ama namna gani? Lakini nikajiuliza swali moja asubuhi ya leo, ama goons wakisema kwamba wanaomba msamaha na kwamba wana regret yale ambayo yamefanyika, does that mean ya kwamba maandamano ambayo labda yatatarajiwa maandamano ya amani, tutaona ya kwamba kuna taswira tofauti? Hatutaona vuta ni kuvuta, tutaona hooliganism, tutaona goons pale barabarani, ama wewe unaichukuliaje? Vile vile yeye amesema ya kwamba tarehe 25 hiyo June yeye ataichukua pia kama siku serious kuidhimisha tu siku hiyo. Pia yeye ataenda pale kuhudhuria ibada na kuomba na vile vile amesema kwamba kwa hayo yote mimi naomba msamaha kwa yale ambayo yalifanyika juzi. Anasema kwamba bwana, fikapo tarehe 25 June, jamani, tujitoe tuende tukaombe na tufanye maandamano ya amani. Asubuhi ya leo unaposikia kwamba goons wanaomba msamaha, je, uko na ile confidence ya kusema kwamba maandamano haya basi yatakuwa bila purukushani, bila balaa yoyote? Vile vile gavana wa Nairobi pia ametoa uhakikisho ya kwamba hakutakuwa kuna purukushani yoyote, na ya kwamba ameongea na kamanda pale wa polisi ya kwamba mambo yakae tisti, yakae sawa. Je, unaichukuliaje hii maneno? Hello bwana Chunguli.
Yes, bwana Rio.
Yes kaka, niambie.
Niko salama. Mimi kwanza, msamaha katika maandiko matakatifu Yesu alimuuliza tuwasamehe mara ngapi? Akasema mara saba, mara saba 70 ama kitu.
Na 77.
Lakini sasa huyo ni Yesu na alikuwa ni mwana wa Mungu. Mimi Chunguli, mwana wa mwanadamu hapa duniani, nauliza kwamba kabla au msamaha ukuweko, je, ni nani aliwatuma? Kama ni Man Mario, ulikuwa unawatuma, ulikuwa na lengo gani? Tujue nani aliyewatuma kwamba waende walinde wakati maafisa wa polisi wako kufanya hiyo kazi.
Ndio.
Msamaha tujaukataa. Na je, kama si hivyo watatumia mbinu nyingine kwenda kuwasumbua wale wenye watakuwa kwa maandamano?
Ndio.
Watumia mbinu nyingine, wajidanganya. Unajua wanaweza kuwa wamekuja wajidanganya waombe msamaha hivi, alafu watafute mbinu nyingine. Kwa hivyo lazima tuangalie, na hivyo msamaha tumeukubali, lakini je, na waliopoteza uhai
Ndio.
watasamea namna gani? Kwa hivyo tu kuacha maandamano ikuwa ya amani. Kenya ni yetu. Hii Kenya mimi Chunguli nitakuweko kwa muda wangu pia. Nitaondoka, nitaenda Sayuni, Kenya itabaki tu.
Kwa mpigo tena zaidi bwana Chunguli huyo. Dominic Bosire.
Yes, mimi ni Manizio Dominic Wasire kutoka Nakuru.
Yes, good morning babangu.
Mimi nasema aje, wasijaribu kutupima ndio tena vijana wakienda kuandamana kesho tena watumwe.
Ndio.
Mimi siwaamini hao wanapima watu ndio muende kama hamjajipanga. Mimi naambia Gen Z wajipange. Wakiingia mtaani wakikuja dili nao hivyo hivyo kama last week.
Jamani, Dominic unaomba msamaha wewe hautaki jamani. How? Hello.
Alorete Maisha.
Good morning.
Good morning, Maisha Kamoti kutoka Katina.
Ndio.
Mimi nataka niseme hivi.
All right.
Kabla hajaomba msamaha, atuambie alitumwa na nani na lengo lao lilikuwa gani?
Ndio.
Watu saa hizi wamelazwa hospitali, wengi wao wamekufa, halafu anakuja kutuambia msamaha. Tumechoka na msamaha, atuambie ni nani alimtuma. Kama alimtuma na lengo fulani, atuambie huyo mtu inafaa aende andikishe statement, awekwe ndani ya jela. Mambo ya msamaha hii Kenya tumezoea na watu wetu wanakufa. Shukrani.
Hey. Maoni ya Wakenya. Hello.
Hello Radio Maisha.
Yes baba, nabonga na nani kutoka wapi?
Mna habari asubuhi.
Mimi niko salama.
Unaongea na Akengo Koli kutoka maeneo ya Matungu.
All right.
Matungu hapa maeneo ya Ijinja Sayangu ukipenda.
Ndio.
Mimi ningependa kuomba viongozi wetu wakati wanapokuwa kwa uongozini watumie uongozi kulingana na sheria vile inasema.
Ndio.
Alafu naomba wale vijana wenye wanajipanga kuenda kukumbuka wenzao
Ndio.
wakikuja kwa maandamano, iwe tu maandamano ya amani, alafu wasichokoze, wasiingilie kwa biashara ya mtu ama maduka ya watu.
Right. Ndio.
Alafu pia wakuwe careful. Unajua wanapoandamana pia wanakuwa careful, wasikuja wakagombana. Alafu wale magunzo wenye wanadhaminiwa na watu fulani, wanasiasa, naomba hiyo mia yenye wanapewa haitoshi maisha yao. Unajua wanaandamana pia wameacha familia yao nyumbani. Sasa unajua ukipigwa risasi ama ukipigwa rubber bullet, unajua na wazazi pale, mtoto wako anakungoja na mke wako. Sasa unajua hao ndio wataumia na wewe unaenda umetumiwa kwa pesa kidogo. Sasa naomba tu tujihadhari na hiyo maandamano. Akengo Koli kutoka maeneo ya Sayango Matungu.
Alright, tashike moja pale Morgan, bwana Morgan.
Mambo vipi?
Niko poa kaka.
Sasa mimi nasemaje? Ujinga sitaki. Kama amejulikana hebu ashikwe, anaomba nyanya yake msamaha.
Wakenya jamani, what is this jamani?
Wakati ilikuanga kwa
Machinery.
Halo.
Halo.
Habari ya leo.
Tuko salama baba, unachukua msamaha.
Habari ya studio dadi.
Tuko salama.
Hey.
Msamaha ndo huo.
Mimi ninasema Kenya tusikuje tukakuwa wanafiki sana muda mrefu, kwa sababu msamaha unaambianga mtu kwanza, mimi nilifanya hivi, nilitumwa na fulani, lakini mimi mwenyewe sikupenda na nilifanya hii, naomba mnisamee.
Alright.
Sasa msamaha gani utasema bila kusema ile yenye unakiri ile ulifanya?
Sema msamaha paka ukiri ya kwamba jamani nilikosea na ilikuwa hivi na hivi, sio kuja wazi tu hivi hivi. Alright. Lakini tunaona kwamba kuna mabadiliko fulani mwisho wa siku. Gun pia ni mtu na ana fursa ya kuomba msamaha, lakini swali ni jamani, Swaleh Sonko wa Kenya anakuuliza asubuhi ya leo, unapoomba msamaha mbona usiweke wazi mambo tu na ufafanue ilikuwa namna gani, ndiposa mambo kama haya yasirudiwe tena na vizazi vinavyofuata, na kwamba kama ni kutumika vibaya tunajua naitumia vibaya ni kina nani na tunakatiza hapo. Erastus Kibo.